Hakika mbingu ipo na kuzimu ipo na ni halisi. Karibu katika ushuhuda huu, ushuhuda wa dada Adelaida de Carrillo kutoka nchini Bolivia, aliyepata maono ya mbinguni na kuzimu na kuoneshwa mambo mengi ya kustajabisha. Na hii ni sehemu ya tatu. Ninayekualika, jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Karibu sana. Pepo jingine lilikuja kwangu likiwa na mdomo mrefu sana, likapanda juu yangu. Nilijaribu kulisukuma lakini sikuweza. Liliingiza domo lake kwa nguvu kinywani mwangu na nilihisi mate yake kwenye kinywa changu chote. Nikapiga kelele, Bwana, kwa nini unaruhusu haya yote yanipate? Bwana akasema, ni muhimu. Ni muhimu kwa wewe kuwaambia watu duniani jinsi kuzimu kulivyo, hasa ili waweze kuelewa makusudi. Bwana akasema, mimi ni Mungu mtakatifu. Wako watu wengi kanisani ambao wanafanya kila aina ya mambo machafu kwa vinywa vyao. Nikauliza, Bwana, nitawezaje kusema mambo haya yote? Bwana akaniambia, sema kila kitu nilichokuonyesha. Bwana alinionyesha skrini na nikaweza kuona uchafu mwingi. Wako watu wengi kanisani leo ambao wanatenda aina mbalimbali ya dhambi za siri. Nikauliza, Bwana, hii ni nini? Bwana akasema, waambie wabadilike. Waambie kuwa mimi ni Mungu mtakatifu. Waambie kuwa vinywa vyao ni kwa ajili ya kunitukuza mimi na si kwa ajili ya uchafu. Nikasema, Bwana, ondoa pepo hili mwilini mwangu, maana lile pepo lilikuwa linanyonya mwili wangu wote. Mate yake yalikuwa meusi sana na yamefunika mwili wangu wote. Hali ilikuwa inatisha. Harufu ya kuzimu ni mbaya mno kuliko hata mbwa aliyeoza. Sina maneno ya kuweza kuielezea. Nikasema, Bwana, nisaidie, siwezi kustahimili zaidi. Bwana akaniambia, binti yangu, tulia. Ni muhimu sana kwa wewe kupitia mambo haya yote. Nikauliza, Bwana, kwa nini uliniacha peke yangu? Mara pepo jingine lilikuja, likanichukua hadi sehemu nyingine. Kule niliona roho zingine zikicheza. Nikauliza, nini kinachofuata kwa mimi kufanya sasa? Niliwekwa ili nicheze katikati ya moto. Kulikuwa na vitu humo ndani vikinilazimisha kucheza. Nikauliza, Bwana, kwa nini haya yananipata? Bwana akasema, kwa sababu wewe ni mchezaji. Huwa unacheza unaposikia kile mziki wa Kikristo na miziki mingine inayokupendeza wewe. Bwana akaniambia tena, mambo hayo hayanipendezi mimi. Nikasema, Bwana nisamehe, sitarudia tena. Bwana akasema, kama ulivyo wewe, wako watu wengi miongoni mwa watu wangu ambao hucheza kama watu wa dunia. Wanachezesha viuno vyao kama watu wa kidunia. Mambo hayo hayanipendezi mimi. Nikasema, Bwana nisamehe, naomba unihurumie, kwa sababu roho yangu ilikuwa inaungua, nilikuwa katikati ya miale ya moto. Ninaweza kukuambia jinsi kuzimu kunavyotisha kwa sababu roho yangu ilikuwa pale. Sisemi uongo hata kidogo. Nawaambia kweli tupu. Kuzimu ni halisi.
Kuzimu ipo. Nilikuwa pale. Mapepo yalinitoa mahali pale na kunipeleka sehemu nyingine tena. Kulikuwa na minyoo mingi sana hapo. Minyoo ile iliingia sehemu mbalimbali za mwili wangu kupitia masikioni, machoni. Nikasema, Bwana, tafadhali nihurumie. Nitafanya kila ulichoniambia nifanye, lakini tafadhali naomba unitoe hapa. Bwana akasema, hii ni muhimu sana ili kila mtu aweze kuelewa kuwa kuzimu ni mahali halisi. Watu wengi husema kuwa kuzimu hakupo. Nenda ukawaambie kuwa kuzimu ipo. Pale pale nilikumbuka kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 19 hadi 31 kinachoongelea juu ya tajiri na Lazaro. Pale kaka yangu aliponyoosha mkono alisema, Bwana, peleka ujumbe huu kwa familia yangu ili wasije kuja huku kuzimu. Bwana aliniambia, kumbuka hadithi ya tajiri na Lazaro. Tajiri alipoomba kwamba Lazaro atumwe duniani kuiambia familia ya tajiri kwamba kuzimu kweli kupo. Niliondolewa kwenye sehemu ambako nilikuwa nateswa na minyoo. Bwana akaniambia, ni muhimu sana ukasema mambo yote uliyoyaona ili roho ziokolewe. Ninafanya yote haya kwa sababu ya upendo nilionao kwa wanadamu. Kama nisingekuleta hapa, ningekupoteza. Bwana akasema tena, roho nyingi zitaokolewa kutokana na ushuhuda huu. Nikasema, tafadhali Bwana, niondoe huku kuzimu. Siwezi kuendelea kuwa hapa. Nilipitia mateso mengi sana kuzimu, huku moto ukiwa umefunika mwili wangu wote. Hatimaye ghafla nuru kali ilitokea na Bwana akanitokea. Nilimkimbilia Bwana na kumkumbatia. Nikauliza, Bwana, kwa nini uliniacha peke yangu? Kwa nini uliniacha peke yangu? Kwa nini? Bwana akasema, ndiyo binti yangu. Ilikuwa ni muhimu sana uone maumivu ambayo roho zinayapata hapa kuzimu ili uwe na uwezo wa kuuelezea ulimwengu uliobakia. Kisha Bwana alinitoa pale. Bwana alinionyesha vitu vingine ambavyo sitaweza kuvisema kwa sasa. Mungu ataniambia ni lini niviseme vitu hivyo. Hivi sasa nitakueleza tu vitu vile ambavyo Bwana aliniambia niviseme. Bwana akasema, nitakuonyesha mahali ambako niliwaambia mitume wangu kwamba naenda kuwaandalia mahali, ili mimi niliko na wao watakuwa hapo pia, ili ukawaambie kila mtu kwamba mambo haya ni halisi. Bwana alikuwa ananipeleka moja kwa moja hadi mbinguni. Kisha niliona mlango mkubwa ukiwa wazi. Nikasema, Bwana, kuzimu ni kubaya sana, lakini mahali hapa mbinguni ni kuzuri. Bwana akaniambia, binti yangu, nitakuonyesha mbinguni. Na niliona sehemu kama jiji kubwa mbinguni. Ndiyo, napaita mahali pale jiji kubwa kwa sababu hicho ndicho hasa nilichokiona. Bwana alinipeleka kwenye mtaa mmoja mbinguni. Mitaa ya mbinguni ni ya dhahabu tupu. Ni dhahabu halisi kabisa. Niliona maua mazuri pembeni ya mitaa ya mbinguni. Ni maua mazuri mno kiasi kwamba hakuna maua hapa duniani yanayoweza kulinganishwa nayo. Bwana alinipeleka mahali fulani na akaniambia, nitaenda kukuonyesha mto, nitakuingiza humo. Kulikuwa na mawe mawe kwenye mto huo. Mto wenyewe ni kama kioo. Mawe ya kwenye mto ule yanang'aa. Kulikuwa na samaki kwenye mto huo pia. Bwana alimtoa samaki mmoja kwenye ule mto na kumshika mkononi, na samaki yule alikuwa na furaha huku akicheza cheza mikononi mwa Bwana. Nikasema, Bwana, Mrudishe samaki majini, atakufa. Bwana akasema, hakuna anayekufa hapa. Mauti haipo hapa. Mahali hapa kumejaa uzima tu. Kila kitu hapa ni uzima. Nikasema, Bwana, kuna watu wengi sana kule wanaoteswa. Kwa nini hukuwapatia fursa ya kurekebisha njia zao ili waje hapa mbinguni? Bwana akasema, wako pale kutokana na uasi wao. Bwana alinichukua kama mtoto mdogo kutoka kwenye mto hadi mahali pengine. Mto huo ni mzuri sana. Kila kitu kinachotungoja mbinguni ni kizuri sana. Kisha niliomba jambo kwa Bwana. Nilimwambia Bwana, ziko wapi roho ulizoziokoa? Wako wapi hapa mbinguni? Bwana akasema, nitakuonyesha. Bwana alinipeleka mahali ambako alinionyesha mojawapo wa dada zangu katika Kristo ambaye alishakufa. Jina lake ni Aurora Esperanza. Bwana alinionyesha dada mwingine, alikuwa ni binti mmoja wa dada zangu, dada Grace. Alionekana akiwa mdogo na mzuri sana. Bwana akasema, hawa ni watakatifu wangu. Pana amani sana mbinguni. Watakatifu walioko mbinguni ni kama malaika. Niliwaona watakatifu wachanga mbinguni. Mavazi yao ni tofauti. Mahali ambako Bwana alinionyesha pamejaa maua mazuri. Ni mahali pazuri sana penye harufu nzuri sana. Nilikuwa mbinguni. Nilipaona mbinguni. Nilipagusa mbinguni. Bwana aliniambia, sasa nitakuonyesha yaliko mavazi ya watakatifu wangu. Nikamuuliza Bwana, je, utanionyesha vazi langu? Bwana akasema, nitakuonyesha mavazi ya watakatifu wangu. Bwana alionyesha baadhi ya mavazi, mavazi meupe ambayo yamepambwa kwa dhahabu. Mavazi hayo yana mikanda ya dhahabu na yote yameandikwa kwa majina juu yake. Bwana alinionyesha pia mavazi mengine. Mavazi haya ni ya baadhi ya watu ambao bado wako duniani, ambao bado hawajampokea Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana akaniambia, haya ndiyo mavazi ya watakatifu wangu na haya ndiyo mavazi ya watu wengine ambao bado wako duniani, ambao bado hawajanipokea mimi. Nikasema, Bwana, nataka kuona mataji. Nataka unionyeshe taji la mchungaji wangu na taji yangu mwenyewe. Bwana, nataka kuona taji yangu. Bwana akasema, nitakuonyesha. Bwana alinionyesha mataji hayo. Ni mazuri sana. Nitakueleza juu ya taji la mchungaji wangu. Nilimwomba Bwana nionyeshe taji yake, maana nilitaka kumletea mchungaji wangu habari njema. Bwana alinionyesha taji yangu. Taji yangu haikuwa na vito. Haikuwa kama taji zingine ambazo zilivutia sana kama ile ya mchungaji wangu. Nikamuuliza Bwana, kwa nini? Kwa nini taji yangu haina vito? Bwana akasema, huwezi kuelewa mambo aliyopitia hadi kufikia kuwa na taji yenye vito vingi kama hii. Malaika alichaguliwa kuweka mataji na pia vito kwenye mataji. Watu wanapotubu na kuja kwa Yesu Kristo, unapoleta roho kwenye ufalme wa mbinguni, malaika ataweka kitu kwenye taji yako. Unapowasaidia wenye shida, malaika ataongeza kitu kingine kwenye taji yako. Unapowasaidia maskini na wasio na mahali pa kuishi, malaika ataongeza vitu zaidi kwenye taji yako. Bwana alikuwa anaongea nami kuhusu mchungaji wangu. Alisema kuwa ameshateseka sana kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kwamba alipitia magumu mengi hadi kupata taji kama hiyo. Ana moyo sana wa kuleta roho za watu kwa Kristo. Bwana akasema, mwambie ashikilie kwa nguvu kile alichonacho ili mtu mwingine asije akachukua taji yake.
Nilimweleza mchungaji wangu yale yote ambayo Bwana aliniambia. Halafu Bwana alinionyesha mataji ya watakatifu wake wote. Alinionyesha mataji ya watu ambao hawajayatoa maisha yao kwake, lakini bado wako duniani. Bwana alisema, binti yangu, nitakuonyesha kitu. Kutoka mbali niliona kiti cha enzi kikubwa sana, cha thamani sana. Bwana akasema, hiki ni kiti cha enzi cha baba yangu. Bwana alikuwa amekaa pale. Nuru kali ya kiti cha enzi ilifanya nisiweze kuona mengi. Niliona baadhi ya wazee wakitupa taji zao chini na kuinama ili kumwabudu Bwana. Hawaachi kumwabudu Bwana mbinguni. Niliona malaika wengi sana wakiwa wamesimama kuzunguka kiti cha enzi cha Mungu. Kitabu cha Ufunuo kinaongelea kuhusu sehemu hii. Mbingu ni halisi. Niliona mbingu kwa sababu nilifika pale. Bwana akasema, binti, kaiambie dunia kwamba mbingu ni halisi. Zungumza binti yangu. Nikauliza, Bwana, unadhani wataniamini? Bwana akasema, ndiyo. Nilikuwa nazungumza na Bwana kama ambavyo naweza kuzungumza na kaka yangu au na mchungaji wangu. Niliona malaika wengi sana mbinguni, na kila walipomwona Bwana walivua mataji yao na kuinama na kumwabudu Bwana. Nilijawa na furaha sana kuona mambo haya. Bwana akasema, binti yangu, utukufu wote ni mali yangu, utukufu wote ni wangu. Hapa nilielewa kwamba Mungu hashirikiani utukufu wake na yeyote. Malaika walikuwa wakiimba, wakimwabudu Bwana muda wote. Hawaachi hata kidogo kumwabudu Bwana. Niliona jinsi kanisa lenye wachungaji wazuri linavyomwabudu Bwana. Dada yangu Yasmin alikuwa akiwaongoza. Bwana akasema, waambie kwaya ya kanisa la wachungaji wazuri waniabudu mimi na waache kufanya mambo yasiyonipendeza. Waambie kuwa kila wanaponiabudu malaika mbinguni huabudu pamoja nao. Ujumbe huu ni kwa wote wanaoabudu. Bwana anataka mumwabudu zaidi. Waambie waniabudu mimi, Bwana alisema. Malaika walikuwa wakipiga vyombo mbalimbali katika kumwabudu Bwana. Malaika ni wazuri sana. Wanapomwabudu Bwana, niliona amani kubwa sana kati yao. Waliabudu kutoka moyoni. Bwana alinipeleka sehemu nyingine. Niliwaona malaika saba wameshikilia tarumbeta saba, na karibu yao kulikuwa na malaika wengine saba wameshikilia vikombe mikononi mwao. Walikuwa ni malaika wakubwa na warefu sana. Walivaa mavazi meupe sana, weupe ambao hata hauelezeki. Nikauliza, Bwana, malaika hawa ni akina nani? Bwana alisema, malaika hawa wanasubiri kutumwa duniani ili kuiharibu dunia. Malaika wale tayari wana tarumbeta mikononi mwao, wanasubiri tu Bwana awaambie waanze kuzipiga. Nikauliza, Bwana, mbona ni warefu hivyo? Bwana akasema, kwa kuwa wao ni wana wa mfalme. Nilikuwa nimekusudia kuuliza maswali zaidi, lakini Bwana akaniambia, usiwe mdadisi sana, usiulize ulize maswali mengi mno. Wewe onyesha tu yale ambayo nimekuonyesha, mambo ambayo nimekwambia useme. Waambie kuwa kuna mbingu moja tu na wala hakuna nyingine. Waambie kuwa mimi ni halisi, maana watu wengi hawazungumzi kuhusiana na mimi. Waambie kuwa Mungu yuko pale juu akiwangoja. Kisha Bwana akasema, sasa nitakuonyesha kile kinachoendelea miongoni mwa watu wangu. Bwana alinionyesha sehemu moja. Sehemu ile ilikuwa pazia. Halafu akasema, ona kile kinachoendelea kwenye kanisa langu.
Ndani ya kanisa langu yapo mambo mengi ambayo hayanipendezi. Nitaleta kwa Baba yangu taifa takatifu tu. Kanisa langu haliko tayari. Nenda kawaambie wajiweke tayari, kwa sababu tarumbeta karibu italia. Bwana akasema, sasa nitakuonyesha mahali ambako watakatifu wangu watakula pamoja nami. Akanionyesha meza kubwa sana, imepambwa vizuri kwa vitambaa vyeupe, vikombe vya dhahabu, huku kukiwa na viti kila mahali, na viti vyote vina majina ya watakatifu yameandikwa juu yake. Sikuweza kuelewa majina yale. Nilimwomba Bwana anionyeshe kiti changu. Bwana alinionyesha kiti changu na kusema, liambie kanisa langu lijiandae. Waambie watu wangu kwamba meza imeshaandaliwa. Nikasema, Bwana, hapa ni pazuri sana. Nilitaka kukaa kwenye kiti kimojawapo. Bwana akasema, usikae kwenye kiti, bado muda haujafika. Kisha niliona malaika wakienda na kurudi, na mmoja wao alikuja na kuzungumza na Bwana moja kwa moja masikioni mwake. Nikamuuliza Bwana, amesema nini? Bwana akasema, usiwe mdadisi sana. Kisha malaika alikuja tena na kuzungumza masikioni mwa Bwana. Bwana akasema, binti yangu, muda umeshafika wa wewe kurudi. Kaliambie kanisa langu wajiandae. Kawaambie kila kitu nilichokuonyesha. Nikasema, Bwana, hapana, sitaki kurudi. Bwana akasema, ndiyo, ni lazima urudi ukawaambie kila kitu ulichokiona. Waambie kuwa meza iko tayari, inawangoja. Ni lazima mjiweke tayari. Wakati tukiwa tunaondoka, Bwana akasema, kanisa langu liko namna hii. Baadhi ya watu ni wania mbili mbili, baadhi ni wanafiki, wengine hawako tayari, wengine hawanipendi mimi kwa moyo wote, baadhi wanafanya mambo kwenye nyumba yangu kwa sababu wanalazimika tu kufanya, wengine wanataka waonekane na kusifiwa na wachungaji wao. Bwana alianza kulia. Bwana alinionyesha kanisa. Nilimuona mhubiri akihubiri madhabahuni na ghafla simu yake iliita. Mhubiri huyu aliacha kuhubiri. Alitoka nje ili kwenda kusikiliza simu yake. Bwana akasema, unaona jinsi wanavyopuuza uwepo wangu? Ona jinsi wanavyopuuza uwepo wangu. Mtu anapohubiri anakuwa anahubiri neno langu. Wanaona bora kwenda kusikiliza simu kuliko kushughulika na mimi. Kisha Bwana akaniambia, sema, sema na wachungaji waachane na mafundisho yao. Wanaweza kukuchukia kama wakitaka, lakini watu wangu wataelewa makusudi ya mimi kukuleta hapa na wengi watatubu. Ujumbe kwenu wachungaji. Watu wanaweza kuwachukia pale mnapoamua kufanya mapenzi ya Mungu. Haijalishi kama watawachukia, sahauni mafundisho yenu wenyewe. Fuateni kile ambacho Mungu amewapa. Msijaribu kumfurahisha kila mtu. Msikubali kuridhia mambo asiyopenda Mungu. Bwana akasema, nitaenda kuliunganisha kanisa langu pamoja. Mimi nina kanisa moja tu. Sina kanisa jingine duniani zaidi ya kanisa moja tu. Hili ndilo kanisa nitakalolipeleka mbinguni. Hili ndilo kanisa nitakalolikabidhi kwa Baba yangu. Sisi tulio wahudumu wa kiinjilisti ndiyo kanisa la Mungu. Wale ambao wameyatoa maisha yao yote kwa Yesu Kristo, wale ambao hawatendi dhambi tena, wale ambao wameziacha njia zao za zamani ili kuyafanya mapenzi ya Mungu, wale waliozaliwa upya, hawa ndio watu watakaouona uso wa Mungu. Ushuhuda wangu unakaribia mwishoni. Nimewaeleza kila kitu ambacho Bwana aliniambia niseme kwa utukufu wa Mungu. Utukufu wote ni kwa Mungu.
Niko hapa kwa rehema za Mungu. Ni kwa rehema za Mungu tu ninawaambia mambo haya ambayo Bwana alinitaka niyaseme. Ujumbe huu utakwenda moyoni mwako na kubadili maisha yako ili kwamba uweze kutubu. Muulize Bwana, Bwana, ni eneo gani la maisha yangu ambako ninashindwa? Bwana atakujibu. Napenda kukuambia kwamba Yesu Kristo anakupenda wewe. Yesu Kristo anakupenda wewe. Anatamani kuyabadili maisha yako. Yesu Kristo hataki uende jehanamu, bali anataka uende mbinguni. Mbingu ni halisi na kuzimu nako ni halisi pia. Tubu sasa na uyatoe maisha yako kwa Yesu Kristo. Wokovu unapatikana kwa Yesu Kristo tu. Yesu Kristo anagonga kwenye mlango wa moyo wako kupitia ujumbe huu. Mtafute Bwana kwa moyo wako wote, naye atafanya mambo makubwa kupitia wewe. Bwana akasema, mambo haya yote haya niliyokuonyesha yalishatabiriwa kwenye kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Mafunuo yote haya yamo kwenye Biblia. Ninaomba kwamba ushuhuda huu ukabadilishe maisha yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu awabariki wote. Amina. Namna hiyo msikilizaji, hadi kufikia hapo ndio tunakuwa tumefika mwisho, tamati kabisa ya ushuhuda huu. Ushuhuda wa dada Adelaida de Carrillo wa huko nchini Bolivia. Asante sana kwa kufuatilia na ubarikiwe sana wewe ambaye umeelewa. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Hakikisha una subscribe kwenye hiyo channel yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo pamoja na ushuhuda mpya pindi tutakapoweka. Lakini kama unabarikiwa na ushuhuda wowote kutoka Promover TV, hakikisha unasambaza kwa wengine. Share, sambaza kwa wengine kadri uwezavyo, na ni kweli na hakika kwamba utabarikiwa. Kumbuka Promover TV tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Promover TV. Lakini kwa mawasiliano zaidi, kama una ushauri, mapendekezo, maoni, maswali, ama kama unataka kuchangia kipindi hiki cha ushuhuda ili kutuwezesha kuendelea kuandaa vipindi vingine vingi vya ushuhuda, tafadhali tumia nambari zifuatazo. Anza na kujumulisha 255 Tanzania, yani country code ni +255 Tanzania. Namba ni 0784 074 462. Namba nyingine ni 0766 29 43 35. Asante sana kwa kufuatilia, na tafadhali kaa tayari kwa ajili ya ushuhuda mwingine ambao utakuja kupitia hapa hapa Promover TV. Uwe na siku njema. Kwa heri.